Wala haki ya Mungu.
Wanataka kikosi cha kwanza au cha pili?
Yaani Gamondi kile cha kwanza atakata nusu, cha pili anakata nusu, afu anaweka bomu la nyuklia pale tunaumbuka.
Unajiamini nini kuongea hayo?
Sasa mpira si mchezo wa wazi.
Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimecheza leo, wamecheza lakini kuna baadhi ya vitu kama bado wachezaji hawajiadapt vizuri.
Mwanangu, kikosi cha kwanza cha Yanga, sio unaelewa? Shehani umkuti, Dennis Nkane umkuti, huyu nani huyu Kibwana Shomari umkuti, umeelewa? Kuna udogo huyu ametoka wapi hapa Singida, amecheza beki yao kipindi cha kwanza. Andambwile humkuti kikosi cha kwanza. Umeelewa? Alichokifanya yule ameficha silaha zake. Wewe uliwahi kuona mechi Baka kaanza benchi? Uliwahi kuona mechi gani ya Yanga Baka kaanza benchi? Kwa ina maana hichi kilichotokea wala kisitusangaze.
Wanasema mashabiki kama wamesaidiwa fulani na refa.
Refa amesimamia sheria zake. Unajua marefa wa Zanzibar wanaanza kuswali ndo wanakuja kuchezesha. Anatoka msikitini ndo anakuja kuchezesha. Fuatilia mechi nyingi za Zanzibar wako hivyo. Refa kasimamia sheria zake za mchezo.
Alafu penalty sio rahisi, alafu penalty sio rahisi.
Umeelewa? Baba, unaweza ukabebwa kama timu ni mbovu na ukapasuka vile vile. Tumeona timu hizo mara kibao.
Penalty sio rahisi jana
Umeelewa?
Kuelekea tarehe 8 unafikiri labda Simba Sports Club wa prove katika eneo gani ili kidogo hata kama watafungwa lakini magoli yatakuwa.
Cha kwanza tarehe 8 tuwaheshimu. Tuwaheshimu Yanga, tucheze nao kama wakubwa na sisi ni wadogo, itatusaidia kutupunguzia magoli. Lakini tukija na ile kauli ya ubaya ubwela tunapasuka.
Mchome, kwa Yanga yule uliona leo hii, unadhani Simba anaweza akaihofia, sio kwamba inakuwa rahisi zaidi kwamba Yanga imeonekana mbovu sana kwenye mchezo leo?
Yanga haijaonekana kikosi cha kwanza na cha pili, ile ni sabu zimefanyika. Kachukua nusu huku, kachukua nusu huku, katengeneza. Akiwa tarehe 8 atakusanya wote kwa pamoja, atafanya mchujo, atapata timu hii. Timu hii.
Na Simba nataka kufanya hivyo hivyo. Kikosi cha kwanza ambacho kilicheza mara pili, kipindi cha pili kacheza kikosi kingine ambacho kidogo kilikuonekana.
Kipindi cha pili kilifanyika sabu. Walirudi wale wale wakacheza kana nyofoa moja moja. Au hujaangalia ile mechi?
Lakini ndo falsafa ya kocha, the way alivyokuwa anafanya build up ya kikosi chake.
Basi tarehe 8 patakuwa hamna kuchomoa mmoja mmoja, kutakuwa kuna first 11 huku na first 11 huku. Tupimane ubavu pale. Ila kwa imani yangu, kwa ninachokiona, tarehe 8 sidhani kama tutatoboa. Sidhani. Sioni Simba ya kumzuia huyu Yanga.
Mfano kama Simba katoboa.
Mfano, haina shida. Si mfano. So reality, huo ni mfano.
Mchome, nani amekosha kwenye game ya leo ya
Chama, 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 oe, chama, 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 chama.
Mashabiki wanasema kwamba Chama kama yupo kwenye kivuli cha wachezaji wawili ambao ni Pacome pamoja na Aziz Ki.
watu wanaona kama vile
Brother, hata Pacome yuko kwenye kivuli cha Aucho, yuko kwenye kivuli cha Baka, yuko kwenye kivuli cha Dickson Job. Yanga wana timu. Ukisikia timu sio mchezaji mmoja, ina maana wanategemeana wote kwa ujumla. Unaposema timu ni combination ya watu 11 uwanjani.
Pia Chama anasema kwamba kuadapt haitakuwa haraka sana kwa sababu kwa kikosi kwenye namba ambayo inabidi nani Chama acheze sio namba halisia.
Chama asha adapt mzee. Yaani Chama atacheza namba yoyote Gamondi atakayompangia. Na Chama bado ana kiwango kizuri na atacheza sana. Yaani Chama nilimuona leo.
Lakini touching ambazo alikuwa anaonyesha leo Chama, asilimia nyingi touching zilikuwa hawezi kuzimudu. Mipira mingi ilikuwa kama inamtoka mguuni.
Ndio umeona hivyo? Mimi sijaona hivyo.
Chome, sofa ukiangalia sasa namna ya Yanga ambao wanakupa picha ya msimu unaokuja, Yanga hii unaweza ukasema ni bora kuliko Yanga ya msimu uliokwisha pengine.
Makosa individual errors zilikuwa ni nyingi sana.
Chama nani Yanga wameongeza kitu kwenye usajili wao. Umeelewa? Wameongeza wachezaji, wamepunguza wachache, wameingiza wengi, wamepunguza wachache. Kwa hiyo mimi nadhani wewe tusubirie tarehe 8. Tarehe 8 ndio utaona Yanga ya ukweli, utaona Simba ya ukweli. This time unaona Yanga A, Yanga B. Vikosi viwili, si ndio? Hata Simba unaona Simba A na Simba B. Tarehe 8 brother, relax, sio mbali. Tutaona na utaniuliza swali lolote nitakujibu.
Na Mchome, tuambie kuhusiana na tamasha, ubora wa jana na leo.
Tamasha kwa ujumla sasa kwenye mia
Tamasha la leo limefana sana. Walikuwa na wasanii bora kabisa nchi. Unajua jana man of the match alikuwa ni Alikiba peke yake. Na bahati nzuri au mbaya, Alikiba alikuwa anaimba nyimbo za msimu wa mwaka jana ndo akaimba msimu wa mwaka huu. Nilikuwepo uwanjani, nadhani hukuniona.
Ziko kwa uwanja sema kweli.
Hukuniona. Wewe sikuniona kirahisi wewe. Kwa hiyo sasa ukiangalia tamasha wana maandalizi mazuri, wasanii wazuri wa perform, kina Mario, kina Harmonize, wakina awe awe, oe awe, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa hapa
Labda ni kitu gani ambacho labda kimekosekana leo uko natamani kiwepo?
kwenye Yanga hii sijaona, maana viwanja wamejaza viwili, Mashabiki wameshangilia, kuna moment walikaa kimya. Hadi kajuza uwanja watu wametoka nje. Kumbe mashabiki wa Yanga bana, mnajua kukaa kimya. Wakipigwa wanakaa kimya.
Una kipi?
Tommy, Baleke ni yule yule au amebadilika?
Baleke kachenje bro, Baleke ana energy, Baleke anakaba. Unajua Yanga wana mazoezi magumu, ndio kinachowapelekea kuperform hivi.
Baleke ni kama ana individual errors nyingi sana, kama tu kipindi kile alivyokuwa anacheza Simba, akipewa pasi kufunga ndo kama hivyo.
Hujapiga bado dakika.
Yani anakuwa yani
Unajua unaniuliza maswali ya ukocha, alafu mimi ukocha sijasomea. Mimi ni shabiki, nazungumza nilichokiona.
katika nafasi tano labda anapata moja,
Goli hilo hilo si moja, linakuwa goli fresh. Kwa hiyo udhani kwamba kwenye mechi nafasi 5 moja goli, ukicheza nafasi 15 si goli tatu hizo zinatosha bro.
lakini unakutana labda na opponent ambaye ni mgumu.
Yanga anatengenezaga nafasi hadi 20 hadi 28 kwenye mechi.
Chome, Pacome Zouzoua, credit ya ngapi unampa kwenye 100% na performance yake unairate kwa aje?
Pacome Zouzoua bana, yule jamaa hajawahi kushuka kiwango, ni majeraha tu. On percent mimi nampa 95%. Yaani hizi tano sijui ni wapi wale wanaomkaba, ila Pacome amefanya kazi nzuri, si umeona?
Yeah, nimemuona.
Umemuona? Ongea kwa sauti, umemuona Pacome?
Nimemuona.
Errors individual zipo.
Hapana.
Aha.
Lakini baadhi ya wengine hela individual errors walikuwepo.
Watazirekebisha eh?
Pacome na Mutale comparison.
Mutale ni kisinda aliyechangamka bro. Ana mbio nyingi. Unajua kuna mchezaji hatari na machachari. Mutale ni machachari lakini sio hatari. Na hawa wachezaji wanaharibiwa na msemaji. Kuna moment inabidi Mutale atoe pasi, unaona ana force kuingia anapoteza. Kuna moment kwa sababu msemaji ashampamba sana, unamwona kabisa ana force kufanya maamuzi ambayo hayakustahili kwa sababu ya sifa. Atulie, ana kiwango kizuri, amsikilize mwalimu anachomuelekeza, anaweza akafika mbali.
Striker mrefu kuliko goli.
Semaji
Hamna kitu. Striker yule wa tumepigwa, msemaji muongo.
Sio kwamba ni pressure tu ya game ya jana.
Muongo. Sasa ile pressure ni mashabiki wanaokushabikia wewe tu. Mpira wa jana palikuwa kuna mashabiki ambao tunashangilia Simba tu. Unaelewa? Utaenda kucheza mechi utakutana na mashabiki wanaokuzomea. Mechi ya jana ilikuwa haina pressure ya upande mmoja. Tarehe 8 utakutana kuna mashabiki wa Yanga huku wa Simba huku. Ukikosea huku wanazomea huku wanashangilia. Hiyo ndio mechi yenye pressure. Alichokionesha jana ndiyo kiwango chake. Sidhani kama ana cha ziada.
Bana shoot.
Poa sana.
Kwanza kikosi changu kimeendelea na mwendelezo ule ule wa ushindi. Baada ya kuchukua kombe kubwa ya Toyota, tumeona kikosi cha kwanza na kikosi cha pili ambacho kimeingia. Naamini watu ambao wameangalia ving'amuzi, walipia ving'amuzi, leo wamepata faida. Lakini faida kubwa kuliko yote, na hii narudia tena, serikali nao imepata funzo. Tumevunja rekodi yetu, Benjamin Mkapa imejaa, shamba la bibi nao limejaa. Nilisema jana na narudia tena, serikali inapaswa kujenga uwanja maalum kwa ajili ya Yanga tu, kilele cha wiki ya wananchi, kwa sababu kuna sikukuu kubwa ziko mbili duniani, ukiacha sikukuu ya mkesha mwaka mpya na sikukuu ya Yanga. Leo tumevunja rekodi, mmeona wenyewe. Sasa umezungumza ni general kuhusu kikosi. Kikosi chetu ni bora. Leo mmemuona Kibwana Shomari, leo Gamondi amefanya maajabu zaidi. Hata Kibwana Shomari kamuingiza Dennis Nkane shavu la kulia. Yeokwasi kamwambia kaa benchi kwa ajili ya mechi ya tarehe 8. Katikati akamweka Azizi Andambwile. Azizi Andambwile namba ngapi? Kote amecheza maishani mwake kote, akiwa Mbeya City, akiwa Singida, akiwa Ihefu ni namba 6, lakini alikuwa namba 4. Hayo ndio maarifa ya Gamondi ambao sina sema Gamondi the master. Lakini mbele mwaona kazi ya Jean Baleke muda wote pale mbele anavyokimbiza. Vile vile pembeni mwamuona kazi kabisa kubwa aliyofanya Chadrack Boka. Alikuwa hatuna haja na winga namba 11. Yaani Clatous Chama alikuwa anapita kati katikati, alafu Boka upande huo watu wa kushoto ana overlap. Anafika kuna kibendera anapiga kona, muda mwingine faul anapiga mwenyewe, muda mwingine anataka kufunga mwenyewe. Sasa hiyo ndio ubora. Ukimchukua Lomalisa ambaye ameondoka na Boka, umeona daraja gani ambao tumetengeneza. Lakini in general katikati umeona kazi ya Duke Abuye, ya kijana anafanya kazi chafu katikati pale. Ligi Kuu Tanzania Bara katika ligi msimu ulioisha ameshinda goli 7 assist 4. Kazi aliyofanya Duke Abuye kila mmoja amemwona. In general wananchi wameenjoy. Tumecheza mpira mkubwa na vile vile wanasema kama tumecheza wanaita nini? Football politics, yani tumecheza siasa ya mpira.
Leo Fadlu kocha Simba akikaa pale atasema namba 2 ya Yanga Kibwana Shomari, uongo kweli? Akikaa leo atasema namba 2 ya Yanga ni nani? Dennis Nkane, umeelewa? Katikati ameamua kubadilisha, amemweka Dr. Aucho na Duke Abuya. Akati katikati ya Yanga anacheza Aucho, afu mbele yake anacheza nani? Mzee wa kupiga simu, si ndio? Namba 10 anacheza Stephen.